So naona ni kama naelezwa tu na wenye mitambo kwa Kiswahili ni
Ndugu wazalishaji kipindi.
Wazalishaji Ah, wazalishaji kipindi wanaeleza kwamba muda wetu umeyoyoma.
kipindi. Yes.
Ah, mimi kweli nimebobea.
Ah, au uko sawa?
Niko sawa, kubobea ndo niko sawa.
Uko sawa kabisa.
So before nimalize, ningependa tuguzie mambo ya barabara. Je, tumeongea kuhusu signs, tumeguzaguza hapa. Unajua inaweza kaa ni kama tunarudia, lakini kuna topic moja hapa ningependa uguze tu kidogo and then tumalize. Are our roads that good? Ama bado tunangoja twende Singapore?
Ah, mimi nitasema hivi. Hatuhitaji kwenda Singapore kurekebisha mambo ya kinyumbani. Ni kama kwangu kwenye compound, sistahili kwenda kuambia jirani mwingine aje anifyekee kwa boma na ili hali mimi naweza kufanya kazi hiyo. Hiyo ndio ningeweza kusema. Nikizungumzia tu mambo ya barabara kidogo. Barabara yetu kuu Nairobi Thika ni barabara nzuri sana. Lakini ukifuata kwa sababu kwa sasa haina ile kitu inaitwa signage. Kuna signage, kuna sehemu haina. Kuna bumps ni highway na kuna bumps na haijawekwa kwamba kuna bumps. Kwa hivyo mtu mgeni ama mtumizi, mtu ambaye ni mtumiaji wa hiyo barabara na ni mgeni hajaizoea, akipita pale atakuna hizo bumps na ako kwa spidi ya 80, atajipata kama ako juu ya hewa. So ni vyema kwamba the NTSA na KENHA wafanye jukumu ya kuweka signage katika barabara kama hiyo. Hiyo ni barabara moja kuu ambayo inaweza kuizungumzia. Hata Mombasa Nairobi ni barabara kuu bado, lakini kuna sehemu inakosa hizo signage ambayo inatakana kuelekeza ama mtumiaji wa hiyo barabara kwamba mahali fulani inastahili kuwa hivi. Kwa mfano kutoka kama Salama kuna mahali ni kona na imewekwa yellow line. So ukija pale kama haujui utakuja uingie katika yellow line, na ukipita kuna wale walinda usalama watakuelekeza kwamba ndugu, katika sehemu fulani umepita vibaya. Na ni vizuri kuelewa kama huijui na hujatumia barabara kama hiyo, ni vizuri kuelewa ukitoka Salama ukianza kuja Nairobi kuna sehemu kama hiyo ina yellow line na inatakana uichunge usiiruke, sababu ukiruka kwa bahati mbaya ukikutana na gari lingine kutakuwa na ile kinaitwa head on collision ama head crash. Pengine pia umeniuliza nizungumzie kwa haraka sehemu kama Salgaa ni sehemu ambayo imechukua maisha ya watu wengi mpaka ikalazimu iwekwe hiyo barabara igawanywe mara mbili, kwamba ya wale wanatoka Nairobi ama wanatoka Nakuru kwenda na Eldoret na wale wanatoka Eldoret kuja Nakuru, kukawekwa hizo blocks ili iweze gawe barabara na kukawekwa bumps kudhibiti wale watu ambao walikuwa na uzoefu wa kukimbia magari, maana sehemu ile tumepoteza watu wengi sana. Tumepoteza maisha ya watu wengi, na pia iwapo kama NTSA inaweza ongezea hizo signage, kuna zile zinaitwangwa wanaita change of direction siwekwe kama kuna kona ambayo inaelekea watu waelekezwe kwamba ukifika mahali pale kuna kona moja, mbili, tatu. So ule mwendeshaji anapokuja anajua kwamba nikienda mahali fulani nikipiga kona ya kwanza, ya pili, kutakuwa pengine kuna ni a bit sharp, so nikija ndajua kwamba sitakuwa na mwendo wa kasi, nitaenda kwa polepole. Na pia kuna barabara ambayo iko na miteremko mingi, kuna barabara ambayo iko na kona nyingi. Kwa mfano pengine naweza zungumzia kama Nithi, Barabara Meru, Embu, Nairobi.
Tharaka Nithi.
Barabara hiyo kwa ule mtu ambaye hana uzoefu nayo ni hatari sana sana sana, kama barabara ya kuna daraja ambazo ziko kama Nithi ambayo imemaliza maisha ya watu wengi, na si sasa tu. Mimi nimeiona kutokea mwaka wa 97 imemaliza watoto zaidi ya 60. Imekuja mwaka wa tisini na baada ya 97 kuna ingine, I think sio kama ni 2001, na juzi juzi tu ambaye pia kumekuwa na ajali kama hiyo. Na pia pasipo kumalizia, kuna basi ambaye ni basi moja kutoka Mombasa ambaye pia ilimaliza watu katika hiyo mlima. Nafikiri hiyo ni The recent one ambaye pia kila mtu anaijua. So ni vizuri kwamba barabara kama hizi tuwe na signage, na kama sio signage tuwe na kitu ambacho ama tuwe na mahali kama pale kuwe na bumps ambapo dereva anaweza kuja kwa mwendo wa polepole, hata kuwa na haraka ya kuruka. Heri uchukue dakika 30 kuliko nichukue dakika 10 na nimepita. So nitakuwa dakika 30 itakuwa imenisaidia polepole na nimefika mahali naenda. So hiyo ndio maybe ningeweza kuzungumzia kwamba kuwe na vidhibiti mwendo vya kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa mtu utakuwepo. Yeah, utakuwepo. Yes.
Kama umesema kwamba short is always Yes.
dangerous. A shortcut is always dangerous.
Rather you take time but be safe. Sivyo?
Kiswahili kinasema kawia ufike.
Safi kabisa.
Yes.
Sina mengi na sina ya kuongezea. Hadi hapo tamati ni kufunga.
Yeah, nafikiri tutamalizia hapo kwa sababu kwa leo, na nafikiri mandugu zetu, dada zetu kama wamepata elimu hii na waifuatilie itawasaidia. Lakini iwapo tutawazungumza na hawatatusikiza yale ambayo tumepeana, ujumbe tuliopeana katika dunia, katika kipindi hiki, basi wataathirika.
Hapo ndio tutajua pia ng'ombe iko na akili. Si ndio?
Kabisa. Na ndio maana tumezungumza tuelimishane, tusiingie katika changa kama hatujafanya nini? Hatujaelimishana.
Aya basi.
Asante ndugu.
Until another time.
Yes.
I'm your driver. Nahodha wa barabara. Shukrani sana.